Bana, kidogo hapa kuna story ambayo imechanganya akili za mashabiki wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na story hii hapa ni kuhusiana na mwanadada ambaye alikuwa na ugomvi mkubwa sana na Zuchu kwa sababu Zuchu alimuiba Diamond Platnumz kutoka mikononi mwa huyu dada anaitwa Aaliyah. Aaliyah ni mtangazaji wa Wasafi na inasemekana kabla ya Zuchu, Diamond Platnumz mwanzoni kabisa alianza kudeti na huyu dada Aaliyah kuanzia 2021 pale 22, lakini baadaye Zuchu akaingilia penzi la Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz, na baadaye Aaliyah akaachana kabisa na Diamond Platnumz wakati hapo tayari amepata ujauzito wa Diamond Platnumz. Aaliyah alikuwa na ujauzito wa Diamond Platnumz, lakini kwa bahati mbaya ukaharibika. Sasa leo hii kuna story ambayo inaendelea huko mtandaoni, na moja kwa moja kama unakumbuka vizuri, kuna maneno ambayo Mange Kimambi ameongea wiki iliyopita kwamba Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz wamerudiana na sasa hivi wako vizuri kabisa. Sasa cha kushangaza zaidi, hivi tunavyoongea, msanii Diamond Platnumz yuko Zanzibar, na uzuri ajenda peke yake this time ameenda yeye pamoja na Zuchu kwa ajili ya event ambayo inaenda kutokea siku ya leo, ni awards za Trace. Sasa inasemekana kwamba Zuchu ameenda Zanzibar na msanii Diamond Platnumz, lakini pia huku nyuma Aaliyah na yeye pia kuna video ambayo ametupostia ameenda Zanzibar akidai kwamba ameenda Zanzibar kikazi, yeye ni mtangazaji. Sasa moja kwa moja kitendo cha Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz wote kuwepo Zanzibar, na tunajua vizuri kabisa tabia ya Diamond Platnumz baada ya stori za ambazo zilisambaa wiki iliyopita kwamba msanii Diamond Platnumz kipindi anaenda South Africa kufanya show na huyu dada anaitwa Fantana. Kipindi kile kile Diamond Platnumz alikuwa na mchepuko wake ambao anaitwa Rita. Rita na msanii Diamond Platnumz walikuwepo kwenye hoteli hiyo hiyo ambayo Diamond Platnumz alikuwa analala na Fantana. Hivyo kitendo cha Diamond Platnumz kulala kwenye hoteli moja na wanawake wawili ni jambo la kawaida kabisa, na ndicho ambacho kimetokea jana usiku Zanzibar pamoja na leo. Kuna vitu ambavyo vinaendelea huko kwamba Diamond Platnumz amefikia hoteli moja na Aaliyah, lakini pia hoteli hiyo hiyo amefikia na Zuchu. Sasa pengine akitoka Zuchu anaingia Aaliyah. Hilo ndio jambo ambalo kila mmoja anajiuliza. Watu wengi wanasema Zuchu ana moyo sana kushuhudia kwamba msanii Diamond Platnumz ameenda Zanzibar, lakini pia mke mwenza ameongozana nao kwenye hiyo hiyo safari ya Zanzibar, na huyu mwanamke ni Aaliyah, na tujajua sasa itakuwaje Aaliyah alipofika huko Zanzibar imekuwaje na vitu kama hivyo, lakini watu wengi wanasema kule sio kazi, alichoendea kule Aaliyah moja kwa moja ni kwa ajili ya company au kumpatia company Diamond Platnumz. Bana, jambo hili ni zito kidogo na sijajua mashabiki wamepokeaje story hii hapa. Mimi na wewe tukutane hapo chini, utaniandikia komenti yako kuhusiana na hili jambo la Aaliyah. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Uwe na siku njema.